Nimekuja kwako Muumba, nakushukuru, pengine sijui, ila mimi Loba nimejua unanipenda.
Muumba, we Muumba, wengine sijui. Hello Weloba,
Loba, nimekuja kwako Muumba, nakushukuru, pengine sijui, ila mimi Loba nimejua unanipenda.
hello Muumba, we Muumba, mengine sijui. Weloba, hello
Loba, nimekuja kwako Muumba, nakushukuru, pengine sijui, ila mimi Loba nimejua una
hello, Muumba, we Muumba, mengine sijui. Weloba, mwalimu pekee, na neno lako halikufanya makosa. Wengine sijui, ila mimi Loba nimelijua neno lako. Ni wa pili kudhihirishwa kabla ya uwepo usiokuwepo. Wengine sijui, ila mimi Loba nimelijua neno lako. Utukufu na heshima zote umenipenda Loba, hello, hello. Utukufu kwako na heshima zote ni umenipenda Loba, hello, hello. Oh, utukufu na heshima zote umenipenda Loba, umenipenda.
Namshukuru Luba ambaye ni muumba wa kweli na wa pekee, ambaye ni kwa madhihirisho ya neema yake kupitia neno lake ametupatia tena siku ya leo ili tukusanyike kama EBAS kwa ajili ya kusikiliza mafundisho ya kweli. Nawakaribisha wote ndugu zangu ili muweze kusikiliza kweli. Na huu kweli umeletwa na mwalimu wetu ambaye ni Zurula 100 mzaliwa wa pili. Yeye pekee ndiye mwalimu anayefundisha kweli. Kwa hiyo karibu sana, na moja kwa moja, siku ya leo tutaanza mafundisho yetu na tema itakuwa ni mpinzani wa Joksabe. Sawa, hiki ndio kitabu cha kweli ambacho kimeletwa na mwalimu wetu Zurula 100. Kwa hiyo somo litoka katika kitabu cha Bibèl: Kalatambare, na tutasoma kutoka katika kitabu cha Lakisabe ambaye katika Biblia za kisasa walibadilisha jina wakamuita Yohana Mtakatifu. Kwa hiyo ni kitabu cha Lakisabe sura ya kwanza kuanzia mstari wa 27 mpaka wa 31. Na hapo sasa ndipo tutasoma huyu mpinzani wa Joksabe ni nani. Na namna mfano katika siasa kuna vyama vya upinzani ambavyo moja kwa moja maanake wanakuwa wanapinga sera au utaratibu ule ambao chama tawala kinakuwa kinafanya kazi katika nchi. Lakini pia tumeona katika mipira pale kunapokuwa na timu pinzani mbili, timu moja inakuwa inapinga mafanikio ya timu nyingine. Kwa hiyo sasa leo tunaenda kusoma huyu mpinzani wa Joksabe ni nani. Na hapa moja kwa moja sasa tutaenda kwenye kitabu cha Yohana 1 kuanzia mstari wa 27 tunaanza kusoma. Mstari wa 27 inaanza, watoto wadogo, koma, ni karibu saa ya mwisho, koma, na kama mlivyojifunza kwamba mpinzani wa Joksabe anakuja kuhubiri na kuanzisha imani ya uadui, koma. Sasa kuna wapinzani kadhaa, nukta mbili. Kwa hili tunajua kwamba hivi karibuni ni saa ya mwisho. Sasa tutaingia ndani kwenye huu mstari tuelewe hapa Luxhabi alikuwa analeta ujumbe gani kwa kanisa? Alikuwa analeta ujumbe gani kwa watu ambao walikuwa wanamsikiliza? Hapa ameanza kwanza watoto wadogo. Sasa anaposema watoto wadogo, sio kwamba anamaanisha walikuwa watoto wadogo kiumri, hapana. Na sio kwamba walikuwa watoto ukilinganisha na yeye mwenyewe wana, hapana. Lakini udogo ambao unaongelewa hapa ni kwamba hawa aliokuwa analetea hii habari, aliyekuwa anaambia hizi habari ni wale watu ambao walikuwa wamepokea kweli ya Luba kwa nyakati zake, lakini bado walikuwa hawajakuwa kiroho. Yaani kwenye mafundisho walikuwa hawajakuwa kwamba wawe imara sana. Yaani ni watu ambao walikuwa wametoka kuipokea ile imani karibuni, na hivyo sasa walikuwa wanatambuliwa kama watoto wadogo, maana miaka maelfu na maelfu imepita. Je, huo mwisho uko wapi? Kwa hiyo ni kwamba katika dini hawajui maandiko, hawajui Luxhabi alikuwa anamaanisha nini hapo. Sasa hawa wapinzani ni wakina nani? Hawa wapinzani tumeona kwamba ndio hawa ambao walikuja akajidhihirisha baadaye, ambao ni hizi dini ambazo zilikuwa dhidi ya ile kweli ambayo Joksabe alileta. Na ukisoma pia kwenye hii anasema kwa hili tunajua kwamba samani, ukisoma ni kwamba mlijifunza kwamba mpinzani wa Joksabe anakuja kuhubiri na kuanzisha imani ya uadui. Mfano, katika hizi dini ambazo zililetwa, tuanze kwa mfano hii dini ya Ukristo. Sawa? Ni kwamba pale ambapo wale waumini wa hiyo dini au viongozi wa hiyo dini wanapoona mtu mwingine hajakubaliana na imani yao, moja kwa moja wao wanafurahi kwamba ninyi mtaenda kuchomwa jehanamu. Sasa ukiangalia hapo upendo uko wapi? Kwa nini wanakuwa wanafurahia kwamba wewe kwa sababu umekataa kile ambacho wao wanakiamini kwamba wewe unaenda kuchomwa jehanamu? Hiyo yote ni chuki ambayo hizi zilikuwa zinapandikizwa. Umeelewana? Lakini pia ukiangalia kati ya dini mbili tofauti, mfano Ukristo na Uislamu, yaani ni chuki kubwa sana walivyoleta kwa watu weusi. Wakristo wanaonyeshea vidole Waislamu kwamba hamtaenda mbinguni, ninyi ni wa jehanamu. Vivyo hivyo Waislamu wanaonyeshea Wakristo kwamba hamtaenda mbinguni, ninyi ni wa jehanamu. Lakini ukiangalia wote ni watu weusi. Sasa upendo wa kweli uko wapi? Kama hizi dini ni za kweli, kwa nini inakuwa hivyo? Yaani chuki ilikuja ikadhihirishwa kiasi kwamba watu hawana amani tena. Wafuata wazungu na damu mchanganyiko, koma, lakini hawakuwa wa kwetu, nukta, koma. Kwa maana kama wangalikuwa wa kwetu, koma, wangalikaa pamoja nasi, nukta, koma. Lakini hii ilifanyika ili ionekane wazi kwamba si wote walio wa kwetu. Kwa hiyo katika mstari wa
28 inaanza kuelezea kwamba kuingia ndani inaonyesha kwamba hawa ambao ni wapinzani walitoka miongoni mwetu. Sasa hawa ni wakina nani? Ni wale baadhi ya watu weusi ambao walikuwa wameipokea kweli kipindi cha Joksabe, lakini waliendelea kujifunza neno, alafu baadaye tena wakaanza kutoka, wakaanza kwenda nje na kuwafuata wazungu na damu mchanganyiko. Na hapa sasa hawa watu ni kwamba pamoja na kwamba walikuwa wamesikiliza mafundisho ya Joksabe, lengo lao halikuwa kwa ajili ya utakaso, kwa sababu unapokuwa unaipokea kweli, unaipokea kweli kwa lengo lipi? Maana kuna baadhi ya watu kwa kusanyiko kwamba anakuwa na kusudi moja kwa ajili ya kusikiliza kweli na kwa ajili ya kubadilika. Hapana. Tukisoma katika mstari wa 29 sasa unasema, kwa maana ninyi, koma, mmepokea upako wa neno la tetee, koma, nanyi nyote mna maarifa. Mbona hapa Luxhabi anaendelea kuambia wale ambao sasa walikuwa wamebaki na nia moja ya utakaso, wale ambao wameamua kubaki kusikiliza ukweli ili ukweli upate kuwabadilisha kutoka katika hali zao za uovu. Sawa? Na hapa anasema kwamba hawa ni wale ambao walikuwa wamepokea neno, wamekubali kutii neno na Wamekubali kutenda sawasawa na neno, yaani ni wale ambao walikuwa wamebaki. Sasa hapa Laksabe anawafariji kwa upendo kwamba ninyi tayari mmepokea maarifa, na kwa maana hiyo neno hili ambalo mmelipokea, ambalo ni neno la Ruba, ni ulinzi, ni ngao kwenu. Neno la Ruba ni ukombozi wa kweli, na neno la Ruba ni uzima. Kwa hiyo anawafariji kwamba ninyi mmepokea neno la Ruba, neno la Tetee ambaye ni muumba wa kweli. Sasa ukisoma mstari wa 30 inasema kwamba nimewaandikia ninyi, koma, si kwamba hamjui neno la kweli, koma, bali kwa sababu mnaijua, koma, na kwa sababu hakuna uongo utokao katika kweli. Kituo. Mbona Laksabe anaendelea sasa kuwaambia wale ndugu ambao walikuwa wamebaki, ambao wana lengo la utakaso, anawaambia kwamba si kwamba hawajui neno, walikuwa wanajua kwa sababu walikuwa wamelipokea na wanaendelea kusikiliza mafundisho, na kwamba walikuwa wanaijua hiyo kweli, na kwamba wanajua kabisa kwamba katika ukweli hakuna uongo unaweza kutoka katika uongo. Na ndio maana sasa hapa Laksabe alikuwa akiwatahadharisha, tumeona katika mstari wa nyuma, ili wawe makini, maana katika kweli hakuna uongo. Sasa pale ambapo uongo utajidhihirisha ambao ni tofauti na ile kweli ambao wameisikia, wanapaswa kuwa waangalifu katika hilo. Na kwa maana hiyo sasa, katika neno la Ruba ni ukweli mtupu. Na pia tumeona hata katika mafundisho haya ambayo yanaendelea sasa hivi, ambayo mzee wa pili ametuletea, ukisikiliza yale mafundisho tangu anaanza mpaka leo hii, huwezi ukaona uongo, huwezi ukaona mkanganyiko, na huwezi ukaona kutokueleweka kwa namna yote ile. Kwa hiyo ni ukweli mtupu kwa neno la Ruba. Tofauti na kwenye dini huko, mfano Biblia za kisasa, ukifungua hicho kitabu ambacho wanasema ni kitabu cha kweli, kina mkanganyiko ya kila, kuna mikanganyiko mbalimbali ya kila aina, kuna makosa ya kila aina, kuna kupingana kwa kila aina. Sasa ukweli uko wapi katika vitabu vyao? Kitabu chenyewe kinajipinga chenyewe, kitabu chenyewe kinajichanganya, na kitabu kina historia ambazo hazijakamilika. Ukweli uko wapi? Na sio hivyo tu, pia hata katika dini zao tunaona jinsi wale watu jinsi walivyo wanajidhihirisha kwa namna ya imani yao ilivyo, kwa sababu ni watu wenye chuki. Ndani ya kanisa wanakuwa wana chuki kati ya mmoja na mwingine, wachungaji na waumini, na hivyo uongo unakuwa unaendelea sana katika dini zao, na kila namna ya mafarakano yapo huko. Kwa hiyo katika neno la Ruba ni ukweli tu, na ukweli pekee ndio umetawala. Huwezi ukakuta uongo wa namna yoyote. Sasa ukisoma katika mstari wa 31 inasema kwamba ni nani mwongo, ikiwa si yule anayekataa kwamba Joksabe ni mmoja wa waokozi wa wale wanaojulikana na taifa la asili? Kiulizo. Huyu ndiye mpinzani anayemkana Tetee, koma, Joksabe na wa pili. Kwa hiyo hapa pia Laksabe anaendelea kuelezea sasa na kumfunua huyo mwongo kwamba ni mwongo yupi. Kwa hiyo mwongo hapa ni yule ambaye anakataa kwamba Joksabe ni mmoja wa wokozi. Huyo ndio mwongo. Na hapa sasa ni mmoja ya wale watu ambao walikuwa pamoja na hawa ndugu, wakasikiliza hii kweli, wakaendelea, na baadaye wameshindwa kuyahimili haya mafundisho kwa sababu ya ukweli na kwa sababu akili zao haziwapelekei kwenye kujifunza kweli, kwenye utakaso. Hivyo sasa wanaanza kutoka na kuanza kupinga kile ambacho Joksabe alikuwa anakiongea. Wanaanza kupinga lile neno la lugha ambalo Joksabe alileta. Kwa hiyo hawa ndio wanakuwa wapinzani wa kweli. Na ndio maana hapa Laksabe anatuambia kwamba yule anayekataa kwamba Joksabe ni mmoja wa wokozi wa wale wanaojulikana wa taifa la asili. Sasa hapa taifa la asili.